Za huduma ya Takaful. Na wakati tunamsubiri mgeni rasmi, nikawa naendelea kupata elimu pale kwenye meza nilipokaa. Kaka yangu Saidi Baslaim kana ananiambia huwezi kuchanganya neno insurance na neno Takaful, unakuwa unafanya repetition. Kwa hiyo tutatamka neno Takaful bila kurudia neno lile lingine. Ndugu mgeni rasmi, naibu kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Bi Hadija Saidi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Ziki Takaful kaka yangu Saidi Baslaim,
Tukishamaliza tunakwenda
mwakilishi kutoka kampuni ya Maizuru Bwana Halifa Rehani, washirika wetu kutoka makampuni mbalimbali yakiwemo mabenki na taasisi zinazojihusisha na biashara ya bima, management na wafanyakazi kutoka GSM Group of Companies, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naomba awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuweza kuiona siku ya leo ambayo tulitegemea kwa muda mrefu sana. Nitoe shukrani za dhati kwenu nyote waalikwa kwa kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika nasi katika shughuli hii ya leo asubuhi. Shukrani za dhati pia ziende kwa waandaaji wote wa tukio la leo, wafanyakazi kutoka kampuni ya GSM Group, especially kampuni ya Galco Insurance Brokers ambao ni wenyeji wetu asubuhi ya leo. Kampuni yetu ya Galco Insurance Brokers ilianza kutoa huduma za bima miaka kadri 5 iliyopita, wakati ikijikita katika kutoa bima za kawaida. Tulianzisha kampuni hii ili kuwa kama wakala kati ya wahitaji wa huduma za bima na watoaji wa huduma za bima kama makampuni mbalimbali yaliyo hapa nchini. Katika uzoefu wetu huo, miaka hiyo 5 ya biashara, tumeweza kuhudumia wateja wakubwa na wadogo, wateja binafsi na mashirika mbalimbali, zaidi ya wateja 500 mpaka sasa. Katika ulimwengu ambao huna uhakika wa mambo yatakayotokea baadaye au kesho, unahitaji kuwa na uhakika na kuwa na ngao ya kujikinga na dhoruba mbalimbali. Tunashukuru pia kwamba tunatambua kuwa tunahitaji kumheshimu na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote na biashara zetu zote, lakini pia tunahitaji kujiwekea kinga za bima ambazo zimeratibiwa na mamlaka husika nchini ili kuweza kuondoa dhoruba mbalimbali na majanga mbalimbali katika shughuli zetu pindi zikitokea. Sisi kama GSM Group of Companies tuko bega kwa bega na wateja wetu kuhakikisha kwamba tunatoa masuluhisho sahihi katika changamoto mbalimbali za kibiashara ambazo zitawakumba, na hivyo basi leo tunawaletea huduma ya Takaful ambayo ni Islamic Compliant Insurance Services kuweza kudhibiti na kuhimili dhoruba mbalimbali zinazoweza katika biashara zao. Tunashirikiana katika nyanja hizi na makampuni mbalimbali ambayo yameruhusiwa kufanya biashara ya Takaful nchini. Kwa sasa tunashirikiana na kampuni ya Ziki Takaful ambayo imesajiliwa yapata miezi 4 iliyopita na kuzinduliwa nadhani mwanzoni mwa mwezi Julai na Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Kwa kuongezea, napenda kuhakikishia wateja wetu kwamba tuna wafanyakazi wenye uzoefu na wenye weledi wa kutosha katika kutoa huduma hii ambayo tunaizindua leo. Tunaamini kuwa tutajenga mahusiano endelevu kati ya sisi na wateja wetu katika nyanja mbalimbali za biashara zao. Kwa kumalizia, naomba niwakaribishe tena ndugu wageni rasmi, mjumuike nasi katika tukio la leo asubuhi, kwanza kupata elimu ya mambo ya bima ambayo itatolewa na wataalamu wabobezi hapa miongoni mwetu, lakini pia kama kuna maswali ambayo mnayo kwa ajili ya kupata ufafanuzi, mtapewa nafasi hapo mbeleni muweze kusema, kutoa maswali yenu na kuweza kupata majibu mwafaka. Asante sana kwa kuiamini GSM Group, asante sana kwa kuamini Galco Insurance Brokers. Asante sana kwa kuwa nasi leo asubuhi.
Mheshimiwa Deputy Commissioner Bi Hadija Said, GSM Group CEO, Brother Benson Mahenya, Galco Insurance Brokers CEO, dada yangu Ukti Aisha Mohamed, ZIC Takaful Heads, brother wangu Saidi Baslem, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba pia niwasalimie kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kama ambavyo imeongelewa awali, naitwa Halifa Rehani. Sikuwa nimepangwa kuzungumza leo, lakini kwa sababu mwenyekiti wetu wa Maizul Company Limited ambao ni Islamic Finance Consultants Firm au Alternative Financing Consultation Firm, Chairman Sheikh Mohamed bin Isa alitakiwa awepo yeye leo, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya bado yuko nchini Zambia akiwa katika mwendelezo wa haya haya ya Islamic Financing kwa upande mwingine wa sukuk. Kwa akaniomba nije nimwakilishe, nikajua nitakuja kunywa chai alafu nisalimie nikae, lakini nilipofika nikaambiwa jukumu la Sheikh Mohamed itabidi ulifanye sasa. Basi kwa yale ambayo tumejifunza kwao na walimu wangu kina Baslem wapo, mwalimu wangu Deputy Commissioner yupo, tutaweza kulipeleka hili jahazi. Sasa bila kuchelewesha muda, taangalia slide iko ndefu, lakini nitapiki baadhi ya vitu kwa ajili ya muktadha wa leo ili tupate tuondoke hapa na ile general knowledge. Hata ukiulizwa takaful ni nini, basi ujue nini maana ya takaful, ama huduma ya takaful ambayo Galco Insurance Brokers leo wanaizindua rasmi, ujue wanaenda kutupa huduma gani. Ningependa kidogo tujue historia ya takaful. Kila kitu kina chanzo chake, kila kitu kina origin. Kwa hiyo tukiangalia historia ya takaful ni kwamba takaful kama tulivyosema ni huduma ya bima inayozingatia misingi na miongozo ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo inatokana na neno la Kiarabu kafala, which means to guarantee. Na kafala inapatikana katika Qur'ani tukufu, chapter Al-Maida, tunasema sura ya 3 aya 37, sura Al-Imran, ndio limepatikana neno la takaful. Ukisoma zile aya pale, siwatishe. Yeah, ni kuanzia sura ya 35 hadi 37, lakini kama aya 37 sura ya 3. Kwa hiyo ukiangalia katika sura ya 37 utaona chini pale 37 inaelezea historia ya mama yetu Mariam. Mariam kwa kifupi kabisa ni mama yake na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, lakini ndiye mama yake na Yesu. Kwa hiyo huku anafahamika kama Nabii Isa, kwa imani nyingine anafahamika kama Yesu. Kwa hiyo mama wa Yesu au mama wa Isa alikuwa anaitwa Mariam, na baba yake Mariam alikuwa anaitwa Mzee Imran, Ali Imran ndio alikuwa baba yake na mama Mariam. Naomba niwachukue quick hapa kidogo mpate tumeitoa wapi hii. Naomba nichukue dakika chache. Kwa hiyo mama Mariam yeye alikuwa na mama yake anaitwa Ana ama Hinna. Mama Ana baada ya kuwa amebeba ujauzito alitia nadhiri akimwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi natia nadhiri hichi kiumbe nilichokibeba kikizaliwa basi kazi yake ni kumtumikia Mungu tu, kwa maana namtoa wakfu.
Assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, kamishna msaidizi wa bima Bi Khadija Said, mama yetu, mwakilishi kutoka bodi ya ZIC, Acting CEO Mr. Said Baslem, mzee wangu, mwakilishi kutoka Maizul Company Limited, rafiki yangu, kaka yangu Halifa Rehan, washirika wenzangu, makampuni mbalimbali yakiwemo mabenki na taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na huduma za kifedha za bima, wageni waalikwa, wakurugenzi wakuu wa makampuni ya GSM Group pamoja na wafanyakazi wake. Asalamu alaikum. Awali ya yote nitangulize shukrani zangu kwa wote ambao mmefika siku hii ya leo. Kwa kweli mmetuheshimisha sana.
Mgeni rasmi na wengine wote, mabosi zangu wa GSM Group na wafanyakazi wenzangu. Nipende pia kumshukuru sana ndugu yangu kakaangu Halifa kwa somo lake ambalo ametupatia tofauti kati ya Takaful na bima yetu ya kawaida ambayo tumezoea sokoni. Mabibi na mabwana, bima ya Takaful inasimama kama nguzo katika jamii na inasimama katika misingi ya kushirikiana kijamii pale ambapo kutakuwa na majanga au faida katika jamii. Kampuni yetu ya Galco Insurance Brokers inafanya kazi katika misingi ya kweli na uwazi, na vile vile inahakikisha usawa katika utoaji wa huduma zetu. Sisi kama Galco Insurance Brokers tunafuata misingi ya sharia kuhakikisha kuwa huduma zetu zinaendana na misingi ya Kiislamu kama alivyoelezea aliyetangulia ndugu yangu Halifa. Kwa kutumia huduma ya Takaful unakuwa ni mwenye amani ukiwa na unajua unatumia huduma ya bima ambayo inaendana na misingi unayoamini.
Kisha niwe na cancel presentation yangu mpaka najikuta kwamba nimefika mahala labda nije nijitambulishe tu. Alafu pili, alikuwa ananisaidia bila yeye kujua, kwa sababu hapa kuna mwalimu wangu. Kuna mwalimu wangu kwa maana kwamba ndo ambaye alinipokea kazini, Bi Hadija. Wakati mimi naajiriwa, wakati naajiriwa, Bi Hadija alikuwa ni mkuu wa idara ya bima za maisha, alikuwa ni bosi wangu na ndo alionipokea. Na zaidi ya hivyo, hata kwenye Takaful yeye pia alikuwa ni mwalimu wangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa director wa mwanzo wa Takaful, ZIC Takaful, wakati na iko katika vuguvugu la kuanzishwa. Kwa hiyo nilikuwa na challenge kubwa ni kwamba nitakisema nini mbele yake. Nashukuru, nitazungumza machache. ZIC Takaful ni kama tunavyofahamu ni kampuni tanzu ya Takaful ambayo imeanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo kama mwasilishaji alivyotueleza kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi alizindua miezi mitatu iliyopita, na tumeanza huduma zetu hapa Dar es Salaam, na pia tunatoa huduma zetu kwa upande wa Zanzibar. Tuna mawakala na tuna furaha kwamba kwa upande wa Dar es Salaam, Galco Insurance Broker au Galco Takaful ni wakala wetu wa mwanzo ambao tunamzindua hapa Dar es Salaam, na kama alivyosema mwasilishaji ni kwamba ametuambia kwamba tofauti kubwa ya Takaful na conventional insurance ni kwamba ni kuwepo na sharia compliance katika masuala ya mikataba ya Takaful. Kitu ambacho tunawahakikishia ni kwamba mikataba ambayo tunaitumia katika upande wetu wa Takaful imezingatia yote hayo. Hatuweki riba, hatuweki masuala yanayohusiana na kamari, hatuweki masuala yanayohusiana na bahati nasibu. Mikataba inatutaka tuwe wazi, na kila mwaka tutakuwa na vikao na wadau na taarifa tutazitoa kama mwasilishaji alivyosema kwamba mfuko sio mali yetu, mfuko ni wa participant, nyinyi wateja au wanachama ndo mali yao. Sisi tutakachofanya ni kuwa wazi na kuweza kuwajulisha nini kinaendelea katika mfuko, na kwa maana hiyo ni kwamba kama alivyozungumza mwasilishaji ni kwamba hata faida itakuwa ni mali ya wateja.
Assalamu alaikum. CEO of ZIC Takaful, CEO Galco Takaful, GSM Group CEO Mr. Benson, Madam Aisha Mohamed, CEO Cluster Logistics, Media Group, all invitees, Protocols observed. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of Commissioner of Insurance, Dr. Baghayo Abdallah Saqware, I would like to say, to begin by thanking the Almighty God for granting us this opportunity to meet here today with a good health. It is a pleasure and honor for the TIRA to be a part of this launching. It is my sincere hope that after this launching, you will take seriousness of this initiative by extend the new insurance market product. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I am pleased to note that this launching and salute from different presenters before me, I am equally delighted to note that the establishment of Takaful in Tanzania has taken a good step towards customers' demand. And I extend my congratulations to those who are engaging on this move. I remember when I was an employee of Zanzibar Insurance Corporation, I started this Takaful marathon process after seeing that there was a lot of demand of these services from many customers. And today, I'm very happy to see this child has born and start walking. Thank you very much, Galco and ZIC, for your courage. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like also to insist that those who are starting this Takaful business should use the guideline as their working tools. And if they see any shortfalls in this guideline, do not stop coming to our office for further improvements and clarification. Our door always is open for you. I would like to congratulate all the previous speakers. I have heard them and noted. Finally, I would like to express again my sincere gratitude to Galco for engaging TIRA to witness and opening this event and to thank all who come to this launch. I would like to say thank you very much for being here and thank you for listening to me. Now I would like to officially announce Galco Takaful with registration number 000290, dated 23rd March 2022. It's open. Thank you for listening. Thank you very much.
Asante. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi ametamka kwa matamshi, inafuata ishara ya uzinduzi. Ni kwa 3, 2, 1. Naomba makofi mengi sana. Rasmi sasa tunashukuru.